Wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi tayyibin at-tahirin ridwanullahi alayhim ila yaumiddin. Na ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, katika muda wetu huu mchache mfupi ambao kwamba nimepata, nimeona nizungumzie jambo moja ambalo linatusumbua sisi Waislamu, kwamba je, inafaa kafiri kuingia msikitini? Sasa leo mimi sina maneno mengi, bali twende na hiki kitabu cha mwanachuoni huyu ambacho amekiita Dukhulul Kuffar Almasajid, Dukhulul Kuffari Almasajid, kuingia makafiri msikitini. Humu ndani ametaja ikhtilafu nyingi baina alulama, man ajaz wa man mana, yule aliyejuzisha na yule aliyezuilia. Lakini mimi nataka nitaje moja, nyingine niwaachie wenzangu wakatafute. Ambao mimi nataka kuitaja ni zile kauli ambazo kwamba ama dalili zilizokuja katika kufaa asokuwa Muislamu kuingia msikitini. Kwanza kabisa kuna aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema, waman adlam mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, kwamba ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye kwamba anazuilia msikitini pastajwe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hii ni aya ambayo kwamba wale wanaojuzisha wameitolea ushahidi aya hii ya kwamba mtu amekuja kumtaja Mwenyezi Mungu, usimzuilie. Na pia huenda akija msikitini hata kama hakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akisikiliza pia huenda ikawa ni sababu ya yeye kubadilika na kuingia katika Uislamu. Sasa tukiangalia hapa katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, madhehebu al-Hanafia, asema yara al-Hanafiyatu jawaza dukhuli al-kuffar masajid, wanaona madhehebu ya Imamu Abu Hanifa kwamba inafaa kuingia asokuwa Muislamu msikitini. Lakini hilo ni la kwanza, ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kwamba an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama khailan qibala Najdi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alituma msafara kwenda upande wa Najdi. Fajaat birajulin, ule msafara ukaja na mtu mmoja, min Bani Hanifa yuqalu lahu Thumama ibnu Uthala.
Huyu mtu anaitwa Thumama ibn Uthala. Farabatuhu bisariyati min sawari lmasjid, wakamfunga katika nguzo miongoni mwa zile nguzo za msikitini pale. Fakharaja ilaihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akatoka kwake yeye sallallahu alaihi wasallam, faqala utluqu Usama, utluqu Thumama, mwachilie Thumama, maana yake amwache huru. Sasa huyu Thumama asema fantalaka ila nakhlin qaribin min almasjid, huyu Thumama akaenda mpaka katika mtende ambao kwamba uko karibu na msikiti. Huyu Thumama faghtasala thumma dakhala almasjid, akaoga kisha akaingia msikitini. Faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Angalia huyu bwana, kwa sababu aliingizwa msikitini akafungwa, baadaye Mtume akamfanyia wema yule bwana akaachiliwa. Baada ya kuachiliwa, akaenda sehemu ambayo kwamba iko karibu katika mtende ambao kwamba uko karibu na msikiti. Yule bwana akaoga pale. Baada ya kuoga akaja kusilimu. Tunaona hapa umuhimu na faida inayoweza kupatikana kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu kuingia msikitini, inaleta sababu ya yeye kusilimu. Tuko pamoja eh? Lakini pia katika shawahidi, katika ushahidi mwingine marawa ni ule uliopokelewa maruwiya ni ule uliopokelewa anna wafda Thaqif lamma qadamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba watu wa kabila la Thaqif walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, dharaba lahum qubba fil masjid, Mtume aliwajengea wao hema msikitini. Faqalu, masahaba akasema, ya Rasulallah, qaumun anjas, Mtume hawa ni watu ambao kwamba wana najisi hawa. Mtume akaambia hapana, najisi si katika ardhi. Sawa. Akasema hali ilivyo hakukuwa katika ardhi katika najisi za watu kitu chochote, kwamba sasa mtu akikanyaga ardhi kisa yeye ni mtu ambaye kwamba si Muislamu, kwamba ainajisisha ile ardhi. Asema innama anjasu nnasi ala anfusihim, hakika si vinginevyo najisi za watu ni katika nafsi zao, kule kwa kwamba wao hawakuwa Waislamu, ambacho kwamba tunasema ni najisi ni zile nyoyo zao, ni kule kutokuwa Uislamu kwao ndiko kunasababisha kuwa ni najisi, lakini wakishakusilimu si najisi tena, kwa maana ile aya iliyosema ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, kwamba enyi mlioamini, hakika si vinginevyo, hakika washirikina ni najisi, wasikurubie Masjidil Haram baada ya mwaka huu. Walichokatazwa hawa ni kuja kufanya ibada ya masanamu yao pale, lakini si kukatazwa katika kuingia msikitini. Kwa hivyo huo ni ushahidi mwingine ambao kwamba unaonyesha kwamba kumbe asokuwa Muislamu anaweza akaingia msikitini na asizuiliwe. Lakini kuna mwingine akasema, bana, wakiingia msikitini hawa mabwana Itakuwaje mtu aingie msikitini ana janaba? Jawabu asema anna almuslimu yadinu wujuba al-ightisali biljanaba, asokuwa Muislamu yeye anaabudu kwamba ni lazima akipatwa na janaba aoge. Lakini je, asokuwa Muislamu haitakidi hivyo? Kwa hivyo hii wujubu hii ipo kwa Waislamu wenyewe, si kwa wale wasokuwa Waislamu. Hii ni hukumu ambayo kwamba inawahusu Waislamu. Ninafupisha fupisha hivi kwa sababu ya muda lakini ushahidi mwingine marawahu Ibnu Ishaq ni ule aliopokea Imam Ibn Ishaq anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama lamma qadima alaihi wafdu Najran, ulipofika kwake yeye ugeni wa Najran, fadakhalu alaihi masjida, wakaingia msikitini hina swalla al-asri, wakati Mtume walikuwa wanaswali alasiri. Nasema ule wakati ule Mtume wanataka kuswali alasiri, asema waqad hanat salatuhum, zilikuwa zimeshakaribia swala zao. Faqamu fi masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yusalluna, wale mabwana nao wakasimama katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanaswali. Faqala maswahaba wakawa wanakataza wale mabwana kuswali pale msikitini. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia da'uhu, waacheni, wasallu ila almashriq, wale mabwana wakaswali kuelekea mashariki. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kumbe asokuwa Muislamu hazuiliwi kuingia msikitini, japo hatukatai, zipo kauli za baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wanaona haifai, lakini wanawachuoni ambao kwamba na ndio kauli ambayo kwamba ninaona mimi zina nguvu na baadhi na wanazuoni wengi na hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, laiti ingekuwa kafiri kuingia msikitini haifai, basi angewakataza wakati ule, lakini ilikuwaje awaruhusu kuingia msikitini ikiwa sio kwa Muislamu haifai kuingia msikitini? Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, asokuwa Muislamu si vibaya akaingia msikitini kwa sababu hawa wao waliingia, na pia si kuingia tu, waliswali. Na Mtume, maswahaba walipotaka kuwakataza, Mtume akawaambia hapana, waacheni. Na kwa nini awaambie waacheni? Wanazuoni wanaeleza kwamba huenda kuwafanyia hivi tusipowabughudhi inakuwa ni sababu ya wao kuweza kuingia katika Uislamu. Na tumeshuhudia watu wengi sana wamekaribishwa katika misikiti, kuwekwa karibu na wanazuoni, na watu wale ikawa ni sababu ya kusilimu. Na si hivi tu kwa wanazuoni wetu wa sasa, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu waliyekuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashuhudia ule ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya wao kusilimu. Kwa hivyo insha Allah, kwa leo mimi naona niishilie hapa. Siku nyingine tukipata muda tutaweza kuendelea, lakini hata tusipopata muda sasa, kwa hiki kichache tulichoeleza, kwa sababu mtu anaitafuta haki ya mtosha dalili moja tu, na mtu ambaye kwamba haitafuti haki hata ukampa dalili 100. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao kwamba tunasikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri, na atujalie nyoyo zetu ziwe ni nyoyo zenye ucha Mungu, ni nyoyo zenye uadilifu, ni nyoyo zilizojaa khushui na hikma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.